Kwa yeye mwenyewe binafsi kiafya yake, afya ya kimwili, afya ya kiakili
Dhofika.
inadhoofika. Kwa hiyo inamuumiza na yeye. Ukiangalia katika mahusiano yake baina yake yeye na familia yake.
Na familia yake. Naam.
Umeelewa eh? Kuna watu wanafanya studies na the studies ambazo they have been carried out in terms of genetic. Yeah? Katika genetic studies za kuweza kuangalia kwamba huyu mtoto kwamba ni wa huyu mzazi ama sie babake. Inapelekea ni kwamba wazazi inafikia mahali kwa sababu ameshindwa kudhibiti majukumu yake ya ndoa na majukumu yake. Kwa hiyo inapelekea kwamba katika genetic study inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watoto wanakuwa sio wazazi wake kwa sababu umekuwa absentee kwa muda mrefu.
Na watu wakiwa kwa sababu ya misongo ya mawazo hufanyi kitu.
Kwa hiyo unapolizungumza hili watu wanakuwa wanakukemea. Umeelewa eh? Lakini muhimu watu kuweza kuliangalia ni kwamba ni uwajibike, because if usipowajibika then inakuwa ni yule mtu anakuwa ana matarajio, ana hamu kama mtu mwingine. Kwa hiyo umemnyima, umemdhulumu katika hamu zake pia za kindoa. Kwa hiyo ni muhimu pia kuweza kuangalia katika mtazamo huo.